Naam, masalheri, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku zote ukiona mavundevunde huwa ni dalili ya mvua kunya, ingawa mvua imeadimika kama wali wa daku. Natumai umekuwa na mchana mwema. Nderemo imekwisha lia na sasa ni wakati wa kupakulia yaliyosheheni kwenye kapu letu la Mizizi Wikendi. Naomba ustakiri awali yote nitangulize vidokezo, halafu tuzamie tuliokuandalia kwa kina. Msako wa madaktari wa Cuba waliotekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab waendelea. Chuo cha Mama Ngina chazinduliwa Gatundu, Kiambu. Gharama ya juu ya maisha ni changamoto katika ustawishaji wa makazi, tutakueleza kwa kina. Na michezoni, Shujaa kuchuana na timu itakayomaliza katika nafasi ya tatu kwenye kundi cha katika kombe la Challenge. Na hewala na stakiri, naitwa Okello Kevin, naye mfasiri wetu ni Evelyn Lagat. Tunaanza na taarifa ya kutekwa nyara kwa madaktari wa Cuba. Serikali imeendelea na msako wa madaktari wawili kutoka Cuba wanaodaiwa kutekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab siku ya Ijumaa asubuhi. Haya yanajiri huku jamii ya Waislamu katika eneo la Garissa wakihimiza serikali kufanya juhudi za kuhakikisha kuwa wawili hao wamepatikana. Daktari Rivera Correa pamoja na Ladhi Rodriguez walitekwa nyara walipokuwa wanatoka kazini kuelekea vyumbani mwao, huku mlinzi wao mmoja akiuawa. Wawili hao waliingizwa kwenye gari na watekaji nyara hao kutoroka nao.
Tunalaani vikali kitendo cha kigaidi ambayo kwamba waliteka wale madaktari wa Kuba ambao walitekwa nyara. Hii ni kitendo cha kigaidi na kitendo ambacho kwamba hatujui ni nani ametenda hicho kitendo mpaka sahihi.
Naam, tunaamini kuwa watapatikana hatimaye. Katika taarifa tofauti ni kuwa Kenya inapoendelea kushuhudia kiangazi na makali ya njaa kushuhudiwa, mipango ya serikali kuu kukarabati mabwawa 30 katika kaunti ya Nyandarua ni kama habari njema kwa wakazi wa kaunti hiyo, huku mvua inapotarajiwa. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi wa mabwawa ya Mseveni na Kung'u katika kaunti hiyo, waziri wa kilimo na unyunyiziaji maji Mwangi Kiunjuri amesema kuwa ukarabati wa mabwawa 28 umekamilika huku mabwawa 8 tarajiwa kukamilika kabla ya mvua kuanza.
Jambo la kwanza la serikali Uhuru Kenyatta, wakati alichaguliwa, alisema ako na maine ya kufanya, the Big Four agenda. Na kwa Big Four agenda, moja ya hiyo agenda ilikuwa ni maneno ya chakula. Na hiyo maneno ya chakula ni watu kuongezea mazao yao. Yaani kwa kimombo tunasema it's about production and productivity.
Hapa tuko na dams 220, 220 dams and about 76 ponds. Na zote, waziri, zimejaa mchanga. Kwa hivyo kama ingewezekana ututengenezee Marshall Plan ya kutengeneza hizo dams, itakuwa ni kitu cha maana sana ili tuweze kuendelea mbele.
Na tukiachana na masuala ya kilimo, tunaingia katika masuala ya elimu ambapo ni afueni kwa wakazi wa Gatundu Kusini katika kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya serikali kuweka mikakati ya kujenga chuo kikuu cha Mama Ngina ambacho kitakuwa chini ya usimamizi wa chuo kikuu cha Kenyatta. Uzinduzi wa chuo hicho ulifanywa rasmi hii leo katika eneo bunge la Gatundu Kusini. Chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta Daktari Benson Wairegi na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ni baadhi ya wageni waalikwa waliohudhuria hafla hiyo.
Juhudi za kuboresha sekta ya elimu humu nchini na hasa kaunti ya Kiambu zimeendelea kuimarika mara hii, kaunti hiyo ikipata fursa ya kuidhinishwa na serikali kujenga chuo kikuu cha Mama Ngina. Hafla ya uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa chuo hicho Ukifanyika hii leo Gatundu Kusini.
Makofi, hands together. Clap. Well done.
Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Benson Wairegi, naibu chansela Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ni baadhi ya viongozi waliohudhuria uzinduzi wa chuo hicho ambacho kitakuwa chini ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. Wote hawa wakisifia mradi huo ambao bali na kukata kiu cha masomo cha wenyeji hapa kitasaidia katika kuleta maendeleo kwa wakazi wa kijiji cha Mutomo, eneo bunge la Gatundu Kusini.
As a constituent college of Kenyatta University, the college will be nurtured by KU until it matures and joins others as a fully fledged national university.
The benefits of this project will be local, national, and global. Benefits to the local community will include growth of infrastructure such as roads, power, and sewerage, improved opportunities for literacy, job and business opportunities, and partnership for the development of a model at Mutomo Primary School.
Kulingana na mbunge wa eneo hilo Moses Kuria, serikali sharti ihakikishe kuwa mradi wa ujenzi wa chuo hicho umefanyika kwa haraka na utaratibu unaofaa. Kuria akiwaahidi wakazi wa eneo hilo kuwa atashirikiana na serikali pamoja na chuo cha Kenyatta katika ujenzi wa chuo hicho.
This institution is going to change the life of not only Mutomo, but Gatundu South in general. The impact is beyond imagination.
Chuo Kikuu cha Mama Ngina kitakuwa mojawapo ya chuo ndani ya eneo bunge la Gatundu Kusini. Jemo Kiboi, KUTV.
Naam, shukrani sana Kiboi kwa taarifa hiyo ya kuweka msingi wa ujenzi wa chuo cha Mama Ngina. Tukisonga mbele ni kuwa viongozi mbalimbali kote nchini wameendelea kuhamasisha Wakenya kujitokeza kwa wingi na kujisajili katika mpango wa Huduma Namba. Yanajiri siku chache baada ya Tume ya Haki za Kibinadamu nchini pamoja na tume tofauti nchini kuwasilisha ombi mahakamani kutaka usajili huo kusitishwa, huku akidai kuwa taifa halina sheria za kulinda habari muhimu za Wakenya.
Ni wiki ya pili sasa tangia shughuli nzima ya usajili wa Huduma Namba ulipoanza rasmi tarehe 2 Aprili. Eneo la Kati likiongoza katika usajili huo kwa kuwasajili watu 800,000. Kamishna wa eneo la Kati Wilfred Nyagwanga akithibitisha kuwa shughuli nzima wa mfumo wa NIMS unaendelea kwa utaratibu unaofaa. Nyagwanga akiwa na matumaini makubwa kuwa watasajili watu milioni 7 katika siku 45 zijazo.
The progress is not bad. Nimeona tu ile wakati tulianza siku za kwanza, wiki ya kwanza kulikuwa na matatizo kadhaa, lakini matatizo naona katika kiufundi, in terms of technology imeshughulikiwa na naona kama inaendelea kuwa mzuri.
Katika kaunti ya Nyamira, naibu kamishna wa eneo hilo Michael Lesiman amewaomba wakazi kujitokeza kwa wingi na kujisajili katika kujipatia huduma namba.
Hiyo ni namba tu kama namba yako ya ID card. Kwa hivyo hakuna kazi mingi. Wale ambao wanadanganya wengine wamanye hiyo, that is what will make you be served, na itafika wakati you may not be served anywhere bila hiyo huduma namba.
Akizungumza wakati wa ukaguzi wa shughuli ya usajili wa huduma namba, naibu kamishna huyo analalama kuwa idadi ya wanaojitokeza ni chache. Taswira ya kaunti ya Migori vilevile ilikuwa chini mno, huku katibu msaidizi katika Wizara ya Jinsia Daktari Francis Owino akiwaomba wakazi kujitokeza pakubwa katika usajili huo wa NIMS kabla ya tarehe ya mwisho wa usajili huo wa umma kufika.
Huduma namba ni namba spesheli ambayo serikali imeamua kupeana katika wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya kwa ajili ya kuboresha huduma zetu.
Nambari hii ya huduma inatarajiwa kutumiwa katika kupata huduma za serikali na Wakenya wote nchini. Kate Silale, KUTV.
Naam, shukrani sana Silale kwa kauli mbiu hiyo ya Huduma Namba. Katika taarifa nyingine ni kuwa licha ya idadi ya Wakenya wanaotaka nyumba kuongezeka maradufu, Gharama ya juu ya maisha inasalia kuwa changamoto kwa Wakenya wengi kumiliki nyumba, hatua ambayo imewalazimisha wamiliki wa nyumba kukadiria hasara.
Ni jambo la kawaida hasa mijini kukutana na mabango pamoja na matangazo yanayonadi nyumba za kukodesha na kuuza. La kushangaza ni iwapo nyumba hizi hupokea wateja ama husalia tu kwenye mabango. Kenya ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zimeshuhudia ukuaji mkubwa wa sekta ya makazi na nyumba, hili likichangiwa na teknolojia sawa na ongezeko la watu ulimwenguni. Hatua hii imewavutia maelfu ya wastawishaji wa kibinafsi pamoja na serikali ya kitaifa kuzidisha juhudi za kujenga nyumba ili kukidhi mahitaji ya raia wengi kupata sehemu watakayoita nyumbani. Kulingana na David Chege, mmiliki wa nyumba za kukodesha eneo la Ruiru kwenye kaunti ya Kiambu, biashara ya kujenga, kuuza pamoja na kukodesha nyumba imewavutia wastawishaji wengi, lakini suala la bei ghali ya kodi limewafukuza wapangaji wengi.
Demand iko very high. Kwa saa hii demand iko very high na watu nao wamekuja wanajenga kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Kwa vile demand iko very high na ni vigumu sana hasa ukiwa maeneo haya karibu na barabara iwe nyumba yako haijakodishwa. Utakuta kuna watu ambao wanataka kuiweka iwe 4,000, ilhali unakuta manyumba yao ni kidogo. Sasa wewe utaenda hii ama hii.
Ni kauli ambayo inaungwa mkono na Ephraim Murigo, katibu mkuu wa muungano wa wamiliki wa nyumba za kukodesha pamoja na wapangaji UTAC, unaoratibu shughuli za kukodesha nyumba.
The housing development in Kenya in general is moving up. The sentiment is moving up. The entry of people who want houses is equally very high. What we need to know and believe is that it is true Kenyans have problems. Kenyans are getting back to the slums. That's why houses in the bigger cities, houses that are worth more than 20,000 are running empty today, because Kenyans cannot anymore afford the houses that they think they will afford, and they go back to Huruma, they go back to those other slums where houses go for less than 5,000.
Kulingana na utafiti wetu, si kila nyumba imekosa wapangaji. Kuna mitaa ambayo ina wakazi wengi, yote haya yakichangiwa na ada ya chini ya kodi, huku baadhi ya wenye nyumba zilizo na bei ghali wakilazimika kuzinadi au hata kupunguza bei ili zipate wateja.
I can show you this document here. One of my members lowered rent from 300,000 to 200,000. I will show you the document. Why did he do that? Because the tenant is not able to pay. So lowering, yes, is happening. When you realize instead of keeping empty space, you give it at a better price where people can at least pay little, but they'll pay something. Yes, I have members who have lowered down, and I'll show you one case where my member lowered from 300 to 200 because the tenant said, I am walking out for fear of being distressed.
Baadhi ya jamii zimepiga nyoyo konde na kuwafikia kukodi nyumba moja, hatua ambayo imewasababishia hasara kubwa wamiliki wa nyumba kwa kukosa wateja. Je, sababu kuu ni ipi?
Every small town, you see new housing developments coming up, but are Kenyans able to afford this house? And the answer is no. Kenyans are not able to afford because every day, my friend, Kenyans are becoming poor. Every day, every morning, every afternoon, Kenyans are more poor than yesterday. And this brings you the story of whether the affordable housing schemes that the government is doing is either urgent or not urgent.
Hawa watu wa KU wa nini, ma students ndio wengi sana. Wale ma students wanataka kila mtu anapewa pesa yake na wanalipiwa na wazazi, wajua hawafanyi kazi. Wakipewa ile pesa na wazazi itakuwa ni labda wanataka kushare wanne, wanataka kushare wawili kama sana sana au watatu. Kwa vile wanataka kubakisha pesa kidogo, wengi wao wanakunywa, wengi wao wanafanya mambo yao, wanataka kujimudu na mambo yao.
Mnamo tarehe 4 mwezi huu, Rais Uhuru Kenyatta aliwahakikishia Wakenya kuwa serikali yake iko mbioni kuhakikisha kuwa raia wa Kenya wanapata makazi kwa bei nafuu chini ya utawala wake.
Mchakato wa kujenga nyumba hizo na kuwapokeza Wakenya ukisalia kitendawili kikuu, huku wastawishaji wa kibinafsi wakizidisha juhudi za kujenga majumba ya kifahari ya kuuza pamoja na kukodesha.
We have promulgated the Affordable Housing Development Framework Guidelines, providing the enabling policy and financing for the rollout of this program. We are now on track to deliver affordable housing to Kenyans. This life-changing program is being undertaken in partnership with county governments as well as the private sector.
Don't build houses that we don't need. Build only what is at the capacity. The Minister for Housing the other day was saying he's building 1.5 million units every year. That means 10 years you'll have built 15 million houses.
Takwimu kutoka kwa mashirika ya uwekezaji na ujenzi zinaashiria kuwa sekta ya ujenzi hapa nchini imekuwa kwa kasi sana kuanzia mwaka 2000, lakini mambo yameanza kuwa tofauti hasa kufuatia gharama ya juu ya maisha. Kelvin Ogome, KUTV.
Shukran sana Ogome kwa taarifa hiyo ya ustawishaji wa makazi. Mtazamaji, taarifa hiyo ya ustawishaji wa makazi inanipa fursa ya kumeza mate. Narejea hivi punde na habari zaidi zikiwemo siasa kuhusu viwanda vya sukari katika eneo la Magharibi. La kutazama KUTV.
Jambo, welcome to Fashion Diaries.
Nilienda KU for 4 years.
Main campus.
Yeah, main campus. But nilianza kupractice at around nikiwa second year, third year. Ukitafuta kutafuta, ukijaribu kutafuta do.
HIV is a human immunodeficiency virus, while AIDS is already, once the immunodeficiency has already happened. Now, usually we have the acute primary stage.
The subject of HIV and AIDS is a national discussion.
Yes.
And we as Kenya Film Commission, we've taken this as a responsibility. We actually educate our public.
Mungu akishakubariki, yani Mungu akishafungua milango, hata watu waseme nini, yani milango hufunguka kabisa. Raha iliyoje jamani!
La kabisa.
Yani zikapendeza kweli. Unajua Waswahili walisema kwamba kachumbari haipashwi moto, na ni ukweli mtupu. Manake naona
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya weekend, Mizizi Wikendi. Tukiendelea ni kuwa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa amepinga vikali pendekezo la kubinafsisha viwanda vya sukari, akidai kuwa pendekezo hilo halitatatua shida za wakulima. Echesa amesema kuwa kutekelezwa kwa pendekezo hilo kutakandamiza maslahi ya wakulima wa miwa katika eneo hilo.
Tunazungumza hapa watoto wetu, uchumi wetu sisi tunategemea miwa. Ni kweli si kweli? Na mnasikia kila siku, hata kabla nitolewe kwa uwaziri, na hii ndio imekuwa challenge kubwa hata pale kwa cabinet. Wakati wameleta mambo ya privatization of sugar factories, mimi nilikuwa wa kwanza kuambia Mheshimiwa Rais, nikamwambia, Your Excellency, selling of sugar factories will not solve the problems that our farmers are facing today. Why do I say that? Your Excellency, we have Mumias Sugar, which is private. The government owns only 20% of shares in Mumias Sugar. But today as we speak,
Naibu Rais William Ruto ameshikilia kauli mbiu kuwa chama cha Jubilee hakitayumbishwa wala kuvunjwa na yote kabla ya uchaguzi mkuu wa 2022. Akizungumza katika eneo bunge la Njoro, Ruto amesisitiza kuwa njama za upinzani kuingilia umoja wa chama hicho hautafaulu, kwani misingi ya chama hicho bado iko thabiti. Anajiri huku baadhi ya wandani wakuu wa Ruto wakiongozwa na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wakipokonywa walinzi wao.
Ni malumbano na tetesi kuwa chama cha Jubilee huenda kikatibuka kabla uchaguzi wa mwaka 2022 ambao amemfanya naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine tena kuwaonya vikali wao wanaopanga kuingilia umoja wa chama hicho kwa kusisitiza kuwa chama hicho kiko imara.
Mosewa interest rate.
Naibu Rais akidokeza kuwa mpango wa upinzani kukitawanya chama hicho hakitafaulu.
Wale ambao wanatengeneza porojo kuhusu chama yetu ya Jubilee, tunawaambia wakome na wakome na wakome tena, kwa sababu Jubilee is not available for division or propaganda.
Ruto aliandamana na wandani wake wakuu wa kisiasa wakiongozwa na gavana Kiambu Ferdinand Waititu na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa. Viongozi hawa wakiwasuta wapinzani wao wa muungano wa upinzani.
Kama umefika na hutaki William Samoei Ruto awe president wa hii nchi, nikusaidie na mawazo. Ni moja tu, ingia kwa debe na William Ruto kwa debe, wananchi wa Mogotio na Malindi na Kenya watafanya uamuzi.
Sisi kama watu wa Jubilee tunapenda wageni. That is why tulisema tuko pamoja. Lakini mgeni akikuja nyumba, ndani ya nyumba, lazima ajue ya kwamba hapa ni pa kukalia, hapa ni ya kuweka viatu, hapa ni ya kufanya ile mambo mengine, asikuwe anafanya mambo yote kila mahali.
Kwa sababu sisi hatuwezi wekwa confusion na wale watu wamekuja na hiyo handshake. Sisi tunajua Raila mzuri sana, sio mtu mgeni ametoka pahali ya Ting'ambo.
Sasa huyu mtu wa kitendawili ameanguka safari nne akipigania kiti ya president, si ndio? Anakuja kuadvise nini? Anakuja kuadvise nini?
Ingawa viongozi hao wa chama cha Jubilee wanadai kuwa yote yako shwari katika chombo hicho cha kisiasa, kuondolewa kwa maafisa wa usalama wa baadhi ya viongozi wa kambi ya kisiasa naibu Rais William Ruto yameibua maswali si haba. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, seneta wa Nakuru Susan Kihika na mbunge wa eneo bunge la Kikuyu Kimani Ichung'wah ni baadhi ya viongozi ambao wamepokonywa maafisa wao wa usalama. Hakuna ripoti yoyote ambayo imetolewa na idara ya polisi kuhusiana na kisa hiki, ila inadaiwa kuwa kuna wabunge na maseneta ambao wana walinzi zaidi ya watatu na kulingana na sheria wanapaswa kuwa na mmoja pekee. Irene Mwangi, KUTV.
Naam, shukrani sana Irene kwa taarifa hiyo ya siasa za Jubilee. Katika taarifa nyingine ni kuwa mhudumu mmoja wa baa katika kaunti ya Kisii hii leo ameuawa na afisa wa polisi baada ya kujaribu kumwokoa mwenziwe wa kike ambaye pia alikuwa mlengwa katika shambulizi hilo. Afisa huyo anasemekana kuomba ruhusa ya kurudi chumbani mwake kisha akafika kwenye baa na kufanya shambulizi hilo.
Afisa mmoja wa polisi kaunti ya Kisii hii leo alimpiga risasi na kumuua mhudumu wa baa. Dominic Oyugi alipigwa risasi alipokuwa akijaribu kumnusuru mhudumu wa baa wa kike ambaye afisa huyu wa polisi alikuwa analenga kumpiga risasi. Inadaiwa kuwa afisa huyo wa polisi alitoka kazini na kuomba ruhusa kuelekea nyumbani, ila tu akaonekana kwenye baa. Hapo ndipo Dominic alikumbana na mauti yake alipojaribu kumnusuru mwanamke huyo.
Kumtishia yule msichana akatoroka. Ndio huyu ndugu yangu alikuwa anakaa karibu tu, wale walikuwa ndani kwa kaunta wakasikia tu sauti, kuangalia wakapata huyu amepigwa risasi.
Haya yakijiri, mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta ametoa wito wa uhifadhi wa wanyamapori hasa tembo na vifaru. Bi Margaret Kenyatta aliyazungumza haya eneo la Nanyuki kwenye hafla ya kusherekea makumbusho ya uanzilishi wa wakfu wa William Holden Wildlife.
The William Holden Foundation has also been involved in the conservation of endangered wildlife species through the research in animal reproduction using captive breeding programs, especially with respect to the endangered bongo.
Nancy Ochido, KUTV.
Naam, shukrani sana Ochido kwa mseto huo kutoka majimboni. Mtazamaji, taarifa hiyo mseto habari kutoka majimboni inatupa fursa nyingine kutabaradi. Tunarejea hivi punde na sehemu ya wikendi michezo. Endelea kutazama KUTV.
Airwave Properties Limited wants you to celebrate Easter in style. They have unbeatable Easter offers as follows. At Jos Kamalaka Kangundo Road, the closing final offer for Block A is 350,000 shillings only. At Juja Farm, Athi Kiambu County, the Easter offer is at 200,000 shillings, 300,000 and 550,000 shillings depending on the location. Kitengela, near the proposed Tanga University, the plots are going for 700,000 only. Mai Mahiu, next to the SGR station, where you can build a go-down, a home, or even for commercial use. The Easter offer is for 200,000 shillings. Embu Kiritiri, quarter acre plots are going for 60,000 shillings only. All plots have ready title deeds, water and electricity. Do visit us or call us on the numbers on the screen. Make this Easter memorable. Get yourself a plot with Airwave Properties. Airwave Properties, a plot is a title deed.
Naam, karibu tena na sasa tunaingia katika sehemu ya wikendi michezo. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande imemaliza katika nafasi ya 4 kwenye kundi B huku wakishuka hadi katika michuano ya kombe la Challenge. Shujaa walianza kampeni ya kuwahi taji la mwaka 2016 la mashindano ya Singapore Sevens kwa kupoteza kwa alama 36-7 dhidi ya Uingereza, baada ya kupoteza kwa alama 14-17 dhidi ya vijana wa kocha wa zamani wa Kenya Mike Friday. Shujaa waliwahi ushindi wa alama 19-14 dhidi ya Wales katika mechi ya mwisho na sasa watapambana na timu itakayomaliza katika nafasi ya 3 katika kundi cha hapo kesho mwendo wa saa 12 asubuhi.
Flat ball's a beauty. Norton scoops. They go to work at touchline. Quick throw from the England side. Mitchell has it. Spots a bit of space up front, looking for his winger. Flat ball's a beauty. Norton scoops this one up on the outside and he canters in. It's try 329 for the great Dan Norton.
Timu ya Lufa Graduates iliwahi ushindi wa mabao 2 bila jibu dhidi ya timu ya Tetu Nyeri na kuwahi tiketi ya kushiriki katika awamu ya fainali ya Chapa Dimba. Lufa Graduates sasa watapambana na Euronas kutoka Kiambu katika fainali ya mkoa wa Kati. Katika kitengo cha wasichana, Barcelona Ladies waliwapiku Kirinyaga Dynamo kwa mabao 4-1 na sasa watapambana na Limuru Stars katika fainali hapo kesho.
Tumecheza game leo, tumecheza na Dynamo, but walikuwa wanajua venye tunacheza, wanajua tunacheza ball ya skills. So si tulikuwa tumejipanga, tunajua hata wakikuja namna gani lazima tucheze system yetu, lazima tucheze tikitaka, lazima tucheze possession ndio tu win game yetu. So sikuwa na wasiwasi hata kidogo, nilikuwa najua hata kama walitangulia kutufunga, tulikuwa najua tu lazima tutakaa up na wao, na tulikuwa najua game ni 60 minutes, haikuwa hiyo 10 minutes walitufunga.
Mafunzo ya siku 5 ya shirikisho la soka nchini kwa marefa yamekamilika hii leo. Mafunzo hayo yalileta pamoja wasimamizi wa mechi na maafisa wa vilabu, ambapo walipata mafunzo ya uchezaji bora ikiwemo nidhamu na sheria za mchezo wa kabumbu. Mafunzo haya yaliandaliwa na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA na yakasimamiwa na mwalimu wa soka kutoka FIFA anayewakilisha bara Afrika katika mafunzo hayo, Mark Mzengo.
What we are doing is to make sure that they are abreast with the laws of the game, from law 1 to law 17. And then we also alert them on what the federation has in mind about refereeing as a department.
The growth of football should go together. We've got so many teams are registering in the leagues, but we've got fewer referees. So I believe it is a start for us, and we hope this will help us succeed in our objective.
Ni furaha. Kuna time tulikuwa tunahitaji hizi certificate ukiwa grao, ukiwa kupa test, unapata hiyo chance unakatwa kwa sababu huna certi. Sasa venye tumegraduate, tuko sure, test ikikam, tuko ready.
Na katika raga ni kuwa timu ya shule ya upili ya Kakamega ilipata ushindi wa alama 11-18 dhidi ya timu ya shule ya Dagoretti katika fainali ya michuano ya raga ya wachezaji 15 kila upande kwenye mashindano ya michezo ya shule za upili nchini iliyoandaliwa jijini Mombasa. Huu ni ushindi wa 6 kwa shule ya Kakamega baada ya kushiriki kwa takriban miaka 10. Sasa watawakilisha Kenya katika mashindano ya shule za upili katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, ndipo naikata mikatale katika awamu hii ya Mizizi Weekend. Tukutane kesho papo majaliwa Mola akiridhia. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Evelyn Lagati. Usiku mwanana.
We have brought you real-life issues on the world.
Unless they have asked you out, don't assume.
Yeah. Very true.
Regardless of whether they've sent flowers, don't assume it.
Exactly. Immediately we got married, like my husband told me, you know what, this is our thing.
It's easy to know these things, like, duh, we're not supposed to revenge.
Exactly.
And we are not supposed to repay evil for evil.
For evil. That is the scripture.
But the reality is people have lost lives.
Yes.
But we want to ask ourselves, was there terrorism in the Bible?
I can't buy salvation, and we have to be very clear about that. That salvation is only by faith in Christ alone.
Mziki Talk.
Ni mziki ambao niliuandika wakati nilikuwa napitia changamoto mingi.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
And now to add more musical spice, give it up for DJ T Nash. Only on Church O'Clock.
We are shaped and fashioned by what we love. As we finalize season 5, here are the highlights of the best weddings we had.
Monday on Silver Screen.
Hukuniambia umekuja na mtoto?
Si wangu.
I love shooting. Q, I love it. It's talking about water, and that means we should take good care of our water.
Q is definitely a Kenyan story, but even above that, I think it has universal themes such as climate change.
Sexy girl, may you come over. Come on. Sexy girl, may you wine from back. Sexy girl, baby, bang, bang, bang. Usiogope, baby, bang, bang, bang. Sexy girl, may you come over. Sexy girl, may you wine from back. Sexy girl, baby, bang, bang, bang. Usiogope, baby, bang, bang. Oh, kamata. Baby, vile wataka.
No, she ain't no one mention. She went until the sun come on.
Hey guys, we're back again here at the Power Fest, the place to have been this 23rd of 2018. I have an amazing guest in studio. So psyched, so thrilled. Sorry, I keep saying studio, this is not studio, but the Power Fest, the place to be. I have none other than an amazing artist, Nitakukamata. Oh, very unanataka. I hope I did your song a bit of justice.
Yeah, it's okay. It's all right. It's all right.
So this is Ziggy in the house. So tell us a bit about yourself, Ziggy.
I'm a singer, songwriter, performer. Yeah, I'm doing reggae and ragga and dancehall.
He does reggae and ragga and dancehall, okay? For all y'all who did not difference, there's a difference between those two. So here we are for like edition 4 of this fest. So you've been here for 2 of them, yeah?
Yeah.
You performed?
Yeah, doing the first and the second one.
How were they for you?
Come on, Power Fest is always awesome.
Awesome, the place to be. You keep coming back. What keeps drawing you back? What keeps pulling you?
Basically, the vibe, and of course, it being a Sunday, there's nothing much to do.
Yeah.
So.
There's nothing much, just a chill place to be. Looking good as always. Tell us about what's inspired your look.
Come on, we dress like this every day, so
What is this? This is your regular.
we have to look good.
Yeah.
Yeah.
What would you say you want to really bring out or define more in 2019?
I think work more harder. I think, yeah.
That's all? That's what you'd say for us. New music, should we be expecting anything to jam to?
Of course, of course. Many, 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 many. Expect an album.
Oh, expecting an album. I'm sorry, I'm starstruck. I'm sorry, guys. I just have to be myself. Anyway, thank you so much for being here. Any last thing you'd want to say about Power?
Yeah. Live strong, be strong, focus.
Yeah.